Mimi ushauri wangu kwa issue ya social media, namna ambavyo Harmonize anaitumia, amemposti Kajala pale, kaandika maneno yenye ukakasi sana, ni kama neno ambalo hatuwezi kulizungumza kwa kifupi.
Yeah. Imagine. Hatuwezi. Yeah.
Nilikuwa natamani sana Harmonize apate social media manager, na ikiwezekana kwenye mitikasi kama hii, kurupushani za namna hii, apokonywe simu. Yaani asiwe yeye ndo mtumia simu na mtu ambaye anatakiwa kuposti chochote ambacho anakisikia, anajisikia.
Yeah.
Kama kuna management ya Konde Gang na iko strong, hawapaswi kumwachia kwa sababu tayari ameshaonyesha vitu vingi vya tofauti since miemko, since miaka hiyo huko ya nyuma, umeelewa?
Definitely. Mihemko. Toka, yeah, definitely.
Na ni kitu ambacho kinawezekana. Imagine mwaka 2022 Ed Sheeran alizungumza akasema ana miaka 7 atumii simu yake ya mkononi.
Yeah, vipo hivyo.
Na ni kwa sababu alikuwa anahisi akitumia hiyo simu kuna ile depression zile inamtesa mitandao ya kijamii.
Yeah. Hata Kanye pia alishia kupumzika pia. Hiyo ipo. Ni ruksa kabisa yani.
Alipumzika kutumia mitandao. Jay-Z hayupo kabisa kwenye mtandao wa Instagram, umuoni.
Yeah. Definitely. Yeah.
Kwa hiyo hata yeye anapaswa kuwa na social media manager ambaye atahandle hizo mitandao yake ya kijamii, na chochote kabla hajaposti ni lazima watu wa clarify kuangalia hiki kitu ni sahihi ama vipi.
Media manager. Yeah.